Mathalani tunasema kwamba kikosi kinachotarajiwa na kilichopendekezwa kwa asilimia kubwa ya takwimu za wananchi ambao wapo kwenye matawi ya klabu ya Simba, tunazungumzia wanachama lakini pia na mashabiki ambao wameweza kutoa maoni yao. Kwa asilimia kubwa kikosi hichi kimeonekana kwamba kinaweza kikavunja utawala wa klabu ya Yanga kwenye ubabe walioendelea kufanya kwa misimu iliyoweza kupita. Yani golini nikiwa na Pinpin Musa Kamara Spiderman ambaye pia ameonekana kupendekezwa na mashabiki wengi sana kuanza kwenye kikosi cha kwanza na kuhakikisha kwamba utawala unavunjwa wa klabu ya Yanga. Lakini kwa Mwamba Mligo akiweza kusaidizana kwenye idara ya ulinzi, huku kabisa macho yakiwa yako straight kabisa kwa Musa Pinpin Kamara. Lakini pia nisimsahau pia Abdul Razak Hamza ama unaweza kumuita Spare, ambaye pia kumekuwa na changamoto na ugomvi tata na Chamou Karaboue kuweza kuhakikisha kwamba na wao pia wanakuwa kwenye idara ya ulinzi vilivyo kabisa. Ila tunasema kama kawaida mwamba kutokea Mamelodi Sundowns ambaye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, tunamzungumzia The Rock ambaye pia na yeye ameonekana kuwa kabisa kwenye mapendekezo mengi ya mashabiki wa klabu ya Simba aweze kuhakikisha kwamba anavunja utawala wa klabu ya Yanga. Lakini Shomari Kapombe Baba Esther bila kumsahau ataendelea kuwa kwenye mfumo na kuonyesha kwamba Yanga kwamba utawala utavunjika kwenye historia tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Lakini pale katikati kwenye vunja ni kuvunje, Yusuf Ali Kagoma akiweza kusaidizana na Nabi kama Nabi ambaye pia tunaamini kwa mapendekezo yaliyoweza kutoka kwa baadhi ya mashabiki lakini pia na wanachama ni kwamba uwezekano wa kuhakikisha kwamba yale yatakayoweza kufanyika kwa Kagoma na Nabi yatamfanya Jean Charles Ahoua kuweza kuhakikisha kwamba namba 10 yake anatumia ipasavyo, na huku akiweza kutoa ishara njema kwa winga ambazo zitakuwa na uwezo wa kufanya utawala wa Yanga ukaonekana kuwa ni mbovu kwa msimu huu, basi ni Elie Mpanzu Eli ambaye nafikiri kila mmoja anafahamu na anatambua uwezo, anatambua balaa alilonalo Elie Mpanzu. Lakini kwa winga ambayo pia tayari muonekana kupendekezwa ni Kibu Dennis Prosper ambaye pia na yeye muonekana kuwa kwenye takwimu ya mashabiki wengi kutaka aweze kucheza kwenye mechi hiyo kutokana pia na experience alionayo, lakini pia na uwezo pia alionao. Lakini pale katikati bila kumsahau Steven Desse Mukwala kutokana na experience alionayo na tayari ameshakutana pia na Yanga mara kadha, basi inatosha kusema kwamba atakuwa akisaidizana yeye pamoja pia na Jonathan Sowah kwenye upande wa substitute, yani watakuwa wakibadilishana mara baada ya Steven Desse Mukwala kwamba ikatokea kwamba ameshindwa kuonyesha kile alichoweza kupewa na mwalimu, basi Jonathan Sowah anaweza akaingia badala yake. Hichi ni kikosi ambacho kina asilimia kubwa ya kuweza kuingia kwenye mfumo, lakini pia na yale matakwa ya kuharibu utawala wa klabu ya Yanga. Sasa unaweza ukatoa ushauri na maoni kwa kikosi ambacho unahisi kinaweza kikawa ni bora zaidi ya hichi ambacho nimeweza kukutajia, lakini pia na takwimu ambazo tayari zimeonekana, dalili ziko wazi kwa kikosi hichi kuanza kwa asilimia.